Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, tukiendeleza darsa zetu za baada dhuhuri, baada ya kukosa katika siku ya jana kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika. Leo tukiendelea, mwenye kitabu anasema awwalu ma furidati salatu rak'ataini, awwalu ma furidati salatu rak'ataini. An sayyidatina Aisha as-Siddiqa binti as-Siddiq radiyallahu ta'ala anha qalat furidat as-salatu rak'atayn thumma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama fafuridat arba'an wa turikat salatu as-safari ala al-ula. Wa fi riwayatin ukhra an sayyidina Abdullah ibn Abbas wa sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala sanna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama صلاة السفر ركعتين وهما تمام غير قصر، أي وإن كانت هذه الصلاة الركعتين في الظاهر ولكنها تعدل أجر أربع ركعات. Leo mwenye kitabu anazungumzia kuhusu waslia wa swala na mpaka kufikia katika kupunguzwa. Anasema na Aisha kwamba furidati salatu rak'ataini, swala ilifaradhiwa rakaa mbili. Thumma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kisha akagura bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fafuridat arba'an, zikafaradhiwa nne. Yani ishara ya kwamba Makka swala ilikuwa ni rakaa mbili, ambapo ndani ya Makka swala haikuwa ni muda mrefu, kwa sababu bwana mtume alayhi salatu wasalam baada ya miaka 13 ya kusota ndani ya Makka, baadaye ndio ikaja habari ya al-Isra na al-Mi'raj. Na baada ya Israi na Mi'raji, hapo hapo ndipo ilipofaradhiwa swala, kama tulivyosikia kwamba swala ilifaradhiwa katika usiku wa al-Isra na al-Mi'raj. Ndiyo bwana mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kutoka katika safari hiyo, zawadi kubwa aliyotuletea ni zawadi ya swala. Na hapo hapo baada ya kutoka Israi na Mi'raji, ndiyo baada ya muda kidogo bwana mtume alayhi salatu wassalam akahama kuelekea katika mji wa Al-Madinatul Munawwara, ishara ya kwamba swala haikuswaliwa sana au haikuwa katika muda mrefu ndani ya Makka. Kwa hiyo baada ya bwana mtume alayhi salatu wassalam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, ndiyo Al-Madina swala ikafaradhiwa kuwa ni raka nne baada ya kuwa ilikuwa ni raka mbili. Naam, ndio hii hadithi ya Nana Aisha inayosema kwamba swala ilifaradhiwa raka mbili mpaka akagura bwana mtume alayhi salatu wassalam, fafuridat arba'an, ikafaradhiwa raka nne. Lakini turikat salatu safari ala al-ula, hii swala ya safari ikaachwa katika asli ya ile ile fardhi ya kwanza, kwa sababu swala zilikuwa ni raka mbili, lakini ilipokuja kuhamishwa kutoka raka mbili ikaenda raka nne, ile ya asli ya raka mbili ikabakishwa katika nini? Katika salat asafari. Ndio kaona alqasr ni raka mbili hakadha. Na katika riwaya nyingine kutoka kwa Saidina Abdullah ibn Abbas na Saidina Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, wanasema kwamba sanna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama salata safari rak'atayn, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amezieka swala za safari kwamba ni rakaa ngapi? Rakaa mbili. Lakini hadithi inasema kwamba wahuma tamamun ghairu qasrin, na swala zenyewe ni kamili wala sio kwamba zimepunguzwa, kwa sababu asli ya swala ilikuwa ni rakaa mbili. Kwa hiyo lililofanyika ni kwamba kulibadilishwa kuwa Swala za kawaida ziende katika nne, swala za kawaida ambazo kwamba zilikuwa ni mbili zibakie katika safari, na zile ambazo kwamba zimetimizwa ziende katika hali ya kawaida. Hakadha. Ay wa in kanat hadhihi salatu rak'atayn fi adh-dhahir, na'am, walakinaha ta'dilu ajra arba'i rak'atin. Asema hata kama hizi swala zenyewe katika dhahiri zaonesha kwamba ni swala zimepunguzwa, lakini asli ni kwamba thawabu zake ni zile zile za raka ngapi? Za raka nne. Kwa hiyo hiyo ndiyo masala yanayofungamana na asli ya swala. Anazungumzia kuhusu urefu wa safari ambao unampa mtu ruhusa kutumia ruhusa za safari. Anasema min sharaiti alqasri fi salati, katika masharti ya kumpa mtu nafasi ya kupunguza swala, asafaru tawil, ni lazima safari iwe ni ndefu. Kwa hiyo sharti ya kuweza kupunguza katika safari, jambo la kwanza kabisa ni an yakuna safaruhu masafata alqasri, wa masafatu alqasri bimaana as-safaru at-tawil, was-safaru at-tawil huwa ma yuadilu hadhihi alkilometrat, ambazo kwamba hapa tutazisoma na tumewahi kutaja mara nyingi kwamba masafa marefu ni yale masafa ambayo yanafika kilomita 83. Masafatul qasri ni yale masafa au distance ambayo inafikia kilomita 83. Hapa anasema katika masharti ya kupunguza swala ni asafaru tawil, lazima safari iwe ni ndefu. Wa huwa, nayo safari ndefu, 48 mailan hashimia faqat, ni mail ya kihashimi 48. Hivi vipimo viko vingi tofauti tofauti. Kwanza mara nyingine wasikia kuna ritli ambayo kwamba ni lita, kuna kilomita, kuna meli wa hakadha, ni nyingi sana. Lakini kiufupi, kwanza tusome hapa tumalize, halafu tuseme lile ambalo kwamba tutalielewa. Anasema safari ndefu ni maili 48, almail alhashimi, yani ni vipimo vya kihashimia vinajulikaniwa kama almail alhashimi. Ai, hizo almail alhashimi 48, mwenye kitabu anasema ni kilomita 132, kilomita 132 kwa kiasi ya mategemeo ya mwenye kitabu. Walmailu alhashimi yuadilu 2075 kilomitra. Anasema maili ya kihashimi inakuwa sawa na kilomita 2075. Naam, kama ilivyokuja katika Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj. Na safari ndefu anasema ni 48 mailan hashimia, ni kilomita au mail ya kihashimi 48. Hapa ni kama kidogo kuna makosa ya kimaandishi kwa sababu anasema maili ya kihashimi inakuwa ni kilomita 132, kisha maili Hashimi inakuwa ni kilomita 2057. Inaweza kuwa ni mimi sikufahamu, lakini pia inaweza kuwa ni makosa ya kimaandishi. Shahid, katika mlango huu mwenye kitabu anaelezea yale masafa ambayo yanakupa nafasi kuweza kutumia ruhusa za safari. Kikhulasatul qaul ni kwamba huwezi kufanya safari, lazima sharti ya kufanya swala ya safari ipatikaniwe, na sharti ya kwanza kabisa ni an yakuna asafaru tawilan, lazima safari iwe ni ndefu. Na safari ndefu kisheria inaanzia kilomita 83 kama ilivyotegemewa katika madhhab ya Imam Ash-Shafi'i, kilomita 83 ndiyo masafatul qasri hakadha. Kwa hiyo hiyo ni sharti ya kwanza. Naam. Mata tahiqu lilmusafiri rukhsatul qasri? La yahiqu lahu ar-rukhsa fi al-qasri wal-fitri bimujarradi an yanwiya safar fahasb.
Bal la budda lahu an yujawiza as-sura fi baladihi au yurafiqa qaryatahu wa yakhruju min al-imran fima la suwara lahu, kama qala al-Imam an-Nawawi radiyallahu ta'ala anhu: man safara fi baldatin au man safara min baldatin fa awwalu safarihi mujawazatu suriha, fa in lam yakun suru al-baldati fa awwaluhu mujawazatu al-umran. Anasema ni wakati gani ambao msafiri sasa anakuwa tayari ni haki yake kuanza rukhsa za safari? Ni wakati gani msafiri anaambiwa kwamba tumehakikisha kwamba safari unayokwenda ni ndefu, lakini sasa mujarrad wa kuhakikisha kuwa safari ni ndefu ni pale pale uanze? La, tulizungumza kwa urefu katika mukaddima, sasa ndiyo yanaanza kuja moja baada ya lingine. Anasema la yahiqu lahu rukhsatu fi alqasri walfitri bimujarradi an yanwi safar fahasb, hajakuwa na haki ya kutumia rukhsa za safari mujarrad wa kwamba yeye ashatiania kwamba mimi nasafiri. Nia ya kusafiri haijatosha kwamba wewe ni msafiri. Linalonipa mimi rukhsa ya kuanza kutumia rukhsa za safari ni jambo gani? Anasema bal la budda lahu, ni lazima kwake yeye an yujawiza sura fi baladihi, ni lazima utoke katika mpaka wa mji wako. Mwakumbuka masala haya tumezungumza. Ni lazima ufunge virago, utengeneze mabagi yako, uyachukue, uyatoe nje ya nyumba, utie garini, upande gari, gari lipigwe start, lisafiri. Hapo tayari bado. Sasa hii safari sijui itaanza saa ngapi? Tutakwambia naam, safari ya Kiswahili ishafanya nini? Ishaanza. Lakini safari ya kisheria ni pale unapoanza kutoka katika mpaka wa mji wako. Ndio tukasema uliona wapi mtu kutumia ruhusa za safari na uko mjini kwake? Hakuna ruhusa safari na uko mjini kwako. Kwa hiyo lazima utoke katika mpaka wa mji. Tukatoa na mfano tukasema watu wa Nairobi wanajua mipaka yao pande zote nne. Kulia mpaka mwisho ni wapi, kushoto ni wapi, mbele mpaka ni wapi, na nyuma mpaka ni wapi. Ashahid, katika pande zote ni lazima, ikiwa safari yako imeanza kule ulipoelekea, uhakikishe umetoka katika mpaka. Sasa ustadhi, mimi naishi katika boda, naishi boda ya Tanzania na Kenya. Hapa yahesabiwa ni Lungalunga na hapa yahesabiwa ni Tanga. Sasa ustadhi, nikiinua mguu tu unaanza kufanya ruhusa? Naam, hiyo ni ruhusa yako, maadamu umetoka katika mpaka wako umeingia katika mpaka mwingine huko tena katika mji wako, wewe ndio ruhusa yako imefanya nini? Imeanza. Lakini maal asaf, kwa bahati mbaya, wewe uenda pale pale Tanga, safari yako si ndefu kimpaka, wewe umetoka mpakani, lakini huwezi kutumia ruhusa safari. Kumbe nini? Wewe umetoka Kenya kwa hatua moja, hatua pili umeingia Tanzania, kumbe uenda pale pale. Ustadh, mtu asafiri kutoka Nairobi kwenda hapo tu Mtito Andei, mtu ni ruhusa afanye ruhusa safari. Ametoka Kenya ameenda Tanzania hana ruhusa kwa sababu masafa ni fupi. Nani alikwambia uishi mipakani? Toka mipakani, usiende mipakani. Ama kama una lazima na una hamu wataka kutabaruku ruhusa safari, kwanza toka Lungalunga njoo zako wapi? Mombasa ama njoo Nairobi. Sasa ukitoka pale Nairobi ndio utie nia, mimi naenda wapi? Naenda Tanga, ambapo tayari kutoka Lungalunga mpaka Nairobi ama Mombasa yenyewe ni masafatul qasri. Sasa ili uweze kupata tabaruku ya kwamba wewe umetumia ruhusa za safari kwa kutoka Kenya kwenda Tanzania, safari yako ianze wapi? Ianze Mombasa ama ianze wapi? Nairobi, wahakadha. Lakini pale pale mpakani, ustadhi, mimi nilisikia kwamba mpaka utoke mpakani ndio waanza ruhusa. Tukasema naam, ni kweli, lakini kuna moja nyuma hukusikia ambayo ni safari iwe ndefu, wahakadha. Kwa hiyo si haki wala haijakuwa ni sawa kwa mwenye kusafiri kutumia ruhusa za safari mujarrad wa kutia nia kwamba mimi nishatia nia ya safari kama tulivyotaja. Umelala nyumbani ukiwa na nia ya safari, watoto wamekuandalia, umekufanyia kila kitu, ukiamka asubuhi umeanza kuzichapa alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai. Mama kwema? Watoto wangu ni kwema. Nini? Mbona hatuoni waswali nini? Wanangu, si nyinyi mmefunga mabegi tangu jana, mimi ni msafiri. Sasa mama, si ndio mimi naswali kabisa swala zangu za safari.
Mwambie mama, swalla an nabii, bado safari yako haijafanya nini, haijaanza. Hii ni mujarrad wa safari ya Kiswahili ya kilugha tu, lakini safari ya kikweli ni mpaka utoke katika mpaka wa mji. Tayib. Kuna miji mingine haina mipaka, ama mtu saa ingine hajui mpaka. Sasa huyu itabidi aangalie majumba baada khurujihi min al-umran. Ushajua wewe haya majumba haya ni ya Nairobi, umesafiri, umetoka, umepita Total, umepita nini Jomo Kenyatta, ushaenda Mlolongo ni Nairobi, Mlolongo ni Nairobi, Machakos. Machakos ndio mwisho wa Nairobi, sio? Machakos na Mlolongo. Oh, so kwanza wafika Mlolongo kisha ndio Machakos. Anyway, muhimu kama hujui mpaka wa mji utaangalia majumba, japokuwa siku hizi waweza tembea mwanzo mpaka mwisho na kila mahali kuna majumba, lakini urfan, kikawaida na kiurfi inavyojulikaniwa. Ah bwana, sasa ni kweli tangu nitoke Nairobi sijakosa nyumba barabarani, ni majumba tu, lakini hapa nilipo kweli ni nyumba za Nairobi hizi. Hizi kiurfi na kikawaida na kiada hizi si nyumba za Nairobi. Kwa ufupi, ukishamaliza nyumba ambazo kwamba unajua hizi ni nyumba za Nairobi, sasa wewe ndio ushatoka nje ya Nairobi. Hizi nyumba bwana, watu wakitolewa zaka, yasemekana hizi ni zaka za Machakos na hizi ni zaka za Nairobi. Huyu atapewa za wapi? Kuna watu wengine hukosa, unajua huku hayuko na huku hayuko, abakie katikati. Waswahili wasema ankula nini? Ankula huu. Fahamu? Mara nyingi kuna watu hupatikana na visa kama hivyo, huyu asema ampewa na fulani na huyu asema ampewa na fulani. Kwa hiyo maskini Ramadhani zote zapita hapati bahasha. Na mkae chonjo wale ambao wako mipakani wajiondoshe, kwa sababu Ramadhani inakuja. Fadhali uje bana, mimi sipewi na yule, napewa na nani? Napewa na wewe, ili ujidhaminie bahasha yako mara hii. Shahid ni kwamba mwenye kusafiri hapati kutumia ruhusa za safari kwa mujarrad wa kutia nia kwamba mimi nasafiri, bali kwanza baada ya kuhakikisha kwamba masafa yake ni marefu, halafu kuanza kutumia ruhusa safari mpaka hakikisha ametoka katika mpaka wa mji, ikiwa mji una mpaka, na ikiwa mji hauna mpaka, basi mpaka li yatajawaz al-umran, lazima apite majumba ya ule mji. Naam, hiyo ni kwamba manake masail fiqhia zaidi yake ilikuwa yazungumza kuhusu situation ya zamani. Zamani ilikuwa vijiji vyajulikaniwa kwamba hapa hiki ni kijiji fulani, hii ni Almadina. Ukishatoka Almadina wewe, inalofuata ni pori, ni ghaba, ni msitu. Ni kwamba watu wa Almadina wako katika raundi ya ni maanake ya mpaka mmoja. Hakuna mmoja anjenga nyumba kule eti umetoka umetembea pori zima wewe, baada ya kilomita 5 umpata nyumba nyingine. Lakini kwa sasa hivi ni mahali ndogo ndogo sana, kutoka Nairobi mpaka Mombasa utakuwa huoni majumba wewe, ni mahali, ni distance ndogo sana. Lakini unaweza kutoka Nairobi masaa mawili mazima wewe tembea tu, hujatoka Nairobi, uendao tu, kila upeka macho majumba na mataa ya ng'ara na maofisi na mabuilding. Sasa kwa ufupi, kama wajua mpaka wa ule mji, itakuwa ukitoka pale mpakani wewe basi utafanya nini? Utaanza kutumia ruhusa za safari. Kama hukuweza kujua mpaka, basi utaangalia ukitoka katika majumba. Kwa mfano Mombasa, nasemekana kwamba Mombasa na Kisauni ni miji tofauti tofauti. Mwisho wa Mombasa ni wapi? Nyali Bridge. Hivyo ndivyo tulivyosikia, Allahu aalam. Mwisho wa Mombasa ni Nyali, si kweli? Ehe. Mombasa mpaka wapi? Mtwapa. Bridge ya Mtwapa. Kuna kauli ya kwamba ni Nyali Bridge. Hiyo akwali bwana, hata katika Kiswahili kauli ya zamani. So sasa imeunganishwa. Sawa, unajua hizi nini miji si masala ya sheria, miji ni masala ya kikanuni wad'i, ni kanuni ya maweko ya masikizano ya wanadamu, vile mtakavyosikizana. Siku mkiamua bwana Nairobi na Mombasa ni mji mmoja, shauri zenu. Kwa hiyo itakuwa sheria haisemi kwamba Nairobi na Mombasa ni miji mbalimbali. Maadamu nyinyi kanuni yenu ya kikatiba ya kinchi mmesema Nairobi na Mombasa ni moja, itakuwa sisi Kenya nzima ni mji mmoja. Kwa hiyo ikiwa Mombasa na Kisauni imeunganishwa basi ni sawa. Kwa hiyo sasa itabidi mtupe mpaka wa kutoka Mombasa ni wapi, na mshasema ni Mtwapa, bridge ya Mtwapa, si ndio? So Mtwapa iko Kilifi. Hakadha shahidi ni hivyo inshallah. Nataraji kwa leo tumezungumza sharti mbili katika shurut salatul musafir. Katika kitabu kama Safinatun Naja hizi shurut ameziandika shurutul qasri, kisha amezitaja zote 8. Zitakuja lakini sasa huyu ameweka kila sharti, ameiwekea mlango wake tofauti. Inshallah naona pia itakuwa ni vizuri tukishirikisha kitabu cha Safina. Hapa hujasoma Safina nafikiri, si ndio? Hatujasoma Safinatun Naja hapa. Hapa hujasoma Safina. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri tupige ndege wawili kwa jiwe moja. Tutasoma kitabu hiki cha Said Muhammad Al-Attar Al-Qadri na vile vile tutasoma kitabu cha Safinatun Naja cha Said Salim ibn Sumair Al-Hadrami ili tuweze kupata baraka za wote kwa pamoja, kwa sababu mlango ni mmoja inshallah. Kwa haya machache leo tutakomea hapa inshallah. Allahumma ya man wafaqa ala alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam habibi.
Sasa tumezungumza kuhusu swala au ni swala.
Hiyo tunaosema Mtume sallam alifaradhishiwa nini Isra Mi'raj, hiyo ni ya ummat Muhammad. Swala ya ummat Muhammad iliteremshwa wakati wa al-Isra wal Mi'raj. Lakini mitume wengine kama Saidina Musa, utaona katika kisa al-Isra wal Mi'raj, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alipokuja Saidina Musa muuliza mpewa zawadi gani? Ambayo ninapata swala. Mpewa ngapi? 50. Ambaye hakuna wazimu, rudi ukaombe takhfif. Kwa nini? Ambia mimi nilishawajaribu umma wangu kwa kila siku raka ngapi? Swala ngapi? Swala mbili. Yani ishara ya kwamba swala zilikuwa. Naam.
Swali la pili katika nafsi kuzungumza darasa mbili.
Naam. Yep, nimekufahamu. Yani wamaanisha je, sunnatul wudhui kuna wakati utaambiwa kwamba haifai tena kuswali? Ya. Naam. Kuna hizi swala ambazo kwamba ni swala za sababu. Tumeeleza mara nyingi kwamba swala ni sampuli mbili. Kuna swala za faradhi, hizo ni maalum, kisha kuna swala za sunna. Swala za sunna zagawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kuna swala ya sunna ambayo kwamba ni ya wakati, na kuna swala ya sunna ambayo kwamba ni ya sababu, na kuna swala ya sunna ambayo kwamba ni an-nafl al-mutlaq. Hiyo haina sababu wala haina wakati, ni sunna tu, wakati wote ukiweza kusimama kuswali raka mbili ni ruhusa, isipokuwa katika zile nyakati ambazo kwamba haziruhusiwi kuswali, nyakati tano. Vile vile tushawahi kuzungumzia swala ya sunnat alwudhu ni swala ya sababu, na swala ya sunnat aladhan ni swala ya sababu, na swala ya tahiyatul masjid ni swala ya sababu. Sunnatul wudhui sababu yake ni kutawadha, sunnatul adhan sababu yake ni kusikia mwadhini, sunnat tahiyatul masjid sababu yake ni kuingia msikitini, na nyinginezo nyingi hizo kama mfano. Hizi swala hizi wakati wake ni mfupi sana. Hizi swala wakati wake ni mfupi sana. Ni wakati gani? Ni pale pale ile sababu inapokupata usimame ufanye nini? Ufanye ile swala. Isipokuwa ile swala ambayo kwamba ni ya sababu, lakini sababu yake itakuwa inaendelea. Kwa mfano al-kusuf na al-khusuf, kupatwa mwezi na kupatwa jua, hizi pia ni swala za sababu. Tumeelewana? Mbali na kwamba swala za sababu zina tofauti tofauti, zenyewe ziko tatu. Kuna swala ambayo sababu yake yatangulia ndio uswali, na kuna swala ambayo kwamba sababu yake waswali pale pale ukiwa nayo, na kuna swala ya sababu ambayo kwamba kwanza waswali kisha ndio sababu ikaja. Hizo ni sababu tatu: sababu mutaqaddim, sababu muqarin, sababu mutaakhir, hakadha. Lakini tusirefushe sana tusije tukapoteza mada. Kwa hiyo hizi tatu ambazo kwamba tumezitaja, sunnat al-adhan na sunnat al-wudhu na tahiyatul masjid, hizi wanazuoni wametofautiana katika kukupita. Mata tafutuk, ni wakati gani ambao kwamba utaambiwa hiyo kwako si sunna tena, ishakupita, kama Sheikh alivyoulizia. Hii inasemekana kwamba jambo la kwanza ambalo kwamba litakufanya hii swala ikupite ama hii sunna ikupite ni kwamba wewe baada ya kupata ile sababu, mathalan baada ya kutawadha, ukiingia umeshughulika na jambo lingine. Ukishughulika na jambo lingine, wewe swala ile ishafanya nini? Ishakupita. Ina maana kwamba itakaniwa wewe ukitoka tu katika udhu uingie katika Katika swala hiyo ni kauli ya baadhi ya wanazuoni. Kauli ya pili ya wanazuoni wanasema kwamba ni pale unapokuwa na al-i'rad anha, unasema kwamba umeitoa moyoni, mimi baada ya kutawadha nafaa kuswali sunna, lakini leo sitoweza na kazi. Ina maana usha ignore pale, ukiignore ile swala pia nao ishafanya nini? Ishakupita. Hii ni kauli nyingine. Na kauli ya tatu ni kwamba zinakupita hizi swala kwa kuswali raka mbili. Ukiswali raka mbili zile zishakupita. Sasa nimeswali, umeswali lakini hukuswali hizo. Wewe umekuja ukitoka katika udhu umeingia msikitini na wewe tuswali rak'ataini sunnat qabliyat adh-dhuhri, Allahu akbar. Sunnat al-wudhu imepoteza tu kwa upuzi, manake kwa kutokujua. Sasa umeswali qabliyat adh-dhuhr kisha ndio umesimama. Unaweza uswali sunnat al-wudhu wapi? Hakuna. Au unaweza uswali sunnat al-adhan, au unaweza uswali tahiyat al-masjid. Hizo zinapita tu kwa kuswali raka mbili zozote ambazo sizo. Lakini ina maana zile raka mbili ukiziswali atakana yenyewe pia iwe ndani, ambapo tumezungumzia kuwa hizo ni sunna khafif, zaingia chini ya sunna kubwa. Swala yote ya sunna ya sababu inaingia chini ya sunna ya wakati. Swala yote ya sunna ya sababu inaingia chini ya sunna ya wakati. Hizo ambazo tumezitaja tatu ni sunna za nini? Za sababu, zinaingia chini ya sunna ya wakati. Mathalan, umeingia wataka kuswali kablia ya dhuhuri. Kablia ya dhuhuri ni sunna ya wakati, si ndio? Kabla ya dhuhuri ni sunna ya wakati. Je, waweza kuswali saa 5 useme na swali kabla ya dhuhuri? Kabla ya dhuhuri ni wakati wa dhuhuri na yatoka kwa kutoka swala ya dhuhuri. So hizo ndizo sababu zinazopitisha sunna ya udhu waikosa, ima kwa kuchelewa kwa kiasi ambapo kwamba ulikuwa unaweza kuswali hukuswali, ima kwa kui ignore au kwa kuswali rakaa mbili, au wengine wanasema ni kwa kupita muda kidogo. Wewe hujaswali raka mbili wala hujaikataa moyoni wala hujaswali raka mbili kama tulivyosema, lakini umepita muda mdogo tu. Baadhi ya wanazuoni wanasema ukipita muda mdogo tu kwa kiasi ya kusoma kul huwallahu, ishafanya nini? Ishaenda. Naam, wakati pale pale nyumbani.
Nirudie hapo hapo pale pale nyumbani ya itaswihi iko sawa, haina shida.
Naam, si umetawadha nyumbani ukaswali sunna alwudhu pale pale nyumbani?
Nimetawadha nyumbani pale nyumbani, lakini kuswali duha haina.
Iko sawa, iko sawa. Manake swala ni pahali popote waweza kuswali, hakuna lazima kwamba eti utawadhe nyumbani, siwezi kuswali mpaka nije kuswali msikitini. La, pale pale unapotawadha, popote unapotawadha, umepata nafasi ya kuswali raka mbili, zitapotea zisipotee, waswali pale pale, ni sawa, haina shida. Naam. Shukran, nafikiri tumemaliza. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.